Sawa, simple present ni sentensi za wakati uliopo zinazozungumzia kitendo ambacho huwa kinafanyika au kitendo ambacho unakifahamu au unapenda. Sawa, kwa ukawaida huwa kinafanyika kwa ukawaida mara kwa mara, kinajirudia rudia. Sawa, hizo ni simple present. Okay? Kwa Kiswahili utajua simple present kwa kusikia maneno kama haya: huwa nakula chakula kila siku. Umeona? Hayo maneno huwa nakula chakula inamaanisha kila kitendo huwa kinafanyika kwa ukawaida. Au ukisikia mtu anasema naendaga shuleni kila asubuhi, ile naendaga, ile neno ga linaonyesha kwamba hicho kitendo huwa kinajirudia rudia. Au mtu akisema najua kuongea Kiingereza, yaani inamaanisha tayari yeye anafahamu, huo ni ukweli fulani. Kwa hiyo simple present ni sentensi za wakati uliopo zinazozungumzia kitendo ambacho huwa kinajirudia rudia, kinafanyikaga. Sawa? Hizo ndo simple present. Sawa, ni sentensi za wakati uliopo zinapozungumzia kitendo ambacho huwa kinajirudia rudia. Sasa ili uweze kutunga sentensi ya simple present, kuna kanuni ambayo lazima uifuate. Kanuni yenyewe ni hii hapa: subject jumlisha verbs jumlisha object. Yaani ukijua subject ni maneno gani, verbs ni maneno gani na object ni maneno gani katika sentence, tayari utakuwa umetunga sentence ya simple present. Usijali, ngoja tufafanue kwanza subject ni nini. Sawa? Tutaanza na subject. Subject ni maneno yanayoonyesha mtendaji katika sentensi, yaani yule mtu anayetenda kitendo. Sawa? Hizo ni subject. Kwa mfano I, you, he, she, it, we, you, they. Maneno haya yanaitwa subject pronouns, yaani ni maneno ambayo yanaonyesha mtendaji wa kitendo. I ni mimi, you wewe, he yeye jinsia ya kiume, she yeye jinsia ya kike, it ni yeye mnyama au kitu, we ni sisi, you tena ni nyinyi, they ni wao. Tutaona faida ya hizi subject, lakini ngoja kwanza tufikirie kuhusu kitendo. Kitendo ni nini? Kwa Kiingereza vitendo vinaitwa verbs. Sawa? Kitendo ni kitu chochote ambacho kinafanywa au jambo linalofanywa na binadamu, mnyama au kitu. Kwa mfano, to cook ni kupika, kile kitendo cha kupika, sawa. To speak, kuongea. To want, kutaka. To know, kujua. To eat, kula. Haya ni mambo ambayo yanafanywa na binadamu, mnyama, sawa, na mambo mengine huwa yanafanywa na vitu, sawa. Kwa kitendo ni jambo lolote ambalo linafanywa na binadamu, mnyama au kitu, sawa. Sasa nikisema to cook, yani kupika, neno hilo linaonyesha mtendaji anayefanya? Haionyeshi, hicho ni kitendo tu, nimesema kupika. Lakini ili kionyeshe mtendaji lazima nijumlishe haya maneno ambayo ni subject, sawa, ambayo tulijifunza subject. Lazima nijumlishe haya maneno. Kwa hiyo nitaanza na subject afu nitaweka na kitendo. Nitakueleza vizuri baadaye, lakini angalau umeona vitendo ni maneno gani, si ndio? Ni haya maneno hapa, yaani jambo lolote ambalo lafanywa na binadamu, sawa, mnyama au kitu, sawa, lile jambo linaitwa kitendo, na mfano ni hayo hapo nilokupatia. Sasa kwenye kanuni yetu tuliona subject jumlisha verbs jumlisha object. Sasa object ni nini? Object ni kitu chochote kinachofanywa katika sentensi, acho kinachotendewa, sawa. Kwa mfano, chakula, food, money, pesa, water, maji, English, Kiingereza, car, gari. Haya ni mambo ambayo yanafanywa kwenye sentensi, kwa hiyo yanaitwa object. Kwa hiyo ili utunge sentensi ya simple present unahitaji mambo haya matatu: subject, verb na object. Subject ni yale maneno I, you, we, they, she. Verb ni kitendo, kupika, kucheka na kuendelea. Object ni kitu kama pesa, nyumba, gari, sawa, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ukiunganisha mambo hayo matatu, maneno haya matatu, unapata sentensi ya wakati uliopo inayoitwa simple present, yani inayozungumzia vitendo ambavyo vinafanyika mara kwa mara. Sawa eh? Sasa kwa mfano, acha tuone mfano mmoja. Sawa eh? Tutaona mfano mmoja. Kwa mfano nasema I eat food. I unakumbuka ni mimi, sawa eh? Eat ni chakula, yani ni kula. Food ni chakula. Kwa hiyo I ni subject, yani inaniwakilisha mimi. Sawa eh? Eat ni kitendo. Kwa hiyo I eat food, nakula chakula. Inamaanisha hicho kitendo huwa nakifanyaga, huwa nakula chakula. Kwa hiyo nikisema tu eat, yani kula, bado sijaonyesha mtendaji. Lazima niweke subject, yani I au we, subject yoyote. Sawa? Kwa hiyo I mtendaji, eat kitendo, food ni kinachotendwa. Tayari tumepata I eat food, yani huwa nakula chakula. Sawa? Kwa hiyo I ni subject, verb, eat ni verb, food ni object, yani kinachotendwa. Sawa? Kwa hiyo ukijua kanuni hiyo tayari utajua kutengeneza sentensi za simple present. Na simple present zinatumika kuzungumzia vitendo ambavyo huwa tunavifanya. Sawa? Kwa mfano fikiria sentensi hii hapa. She speaks English. She ni yeye, jinsia ya kike. Sawa? Kwa nikichukua she nikijumlisha na speak, yani kuongea, napata she speaks. Sawa? She speaks, yani anaongea. English ni kile kinachotendwa, English, anaongea Kiingereza. Kwa she subject, speaks ni verb, English ni object. Huwa anaongea Kiingereza. Sawa? Kwa hiyo tukitumia subject she, he au it kwenye kile kitendo tunaongeza s. Sawa? Umeona kwenye hiyo speaks tumeweka speaks. Lakini ingekuwa natumia subject nyingine kama I, nisingesema tu speak, nisingeongeza s. Lakini tumia he, she na it naongeza s. Sawa? Kwa she speaks English, huwa anaongea Kiingereza au anaongeaga Kiingereza. Sawa? Anazungumza. Yaani ni fact, yani ni ukweli fulani ambao huwa yeye anazungumza. Kwa hiyo ndo tunatumia simple present. Sawa? Mfano wa mwisho ni huu hapa ambao tunataka tuangalie. Kwa mfano saa nyingine vitendo vinaweza vikafuatana. Sawa? We want to know English. Sawa? We ni subject, yani sisi. Sawa, sisi. Want ni kitendo cha kutaka, kinafuatwa na kitendo kujua. Sawa? Kwa vyote ni vitendo, verbs. We want to know English. English ni object. Kwa huwa tunataka kujua. Tunataka kujua Kiingereza. Sawa? Kwa hiyo hili ni somo fupi linalozungumzia simple present, lakini ukitaka kufundishwa zaidi namba zangu zipo hapo kwenye video. Ukiangalia, wasiliana na mimi nikupe utaratibu jinsi ambavyo naweza nikakufundisha vizuri. Okay? Sawa, basi tumejifunza nini leo? Tumeona simple present ni sentensi za wakati uliopo zinazozungumzia kitendo ambacho huwa kinafanywa mara kwa mara. Sawa? Kanuni yake ni subject, verb na object. Subject ni yale maneno ambayo yanaonyesha anayetenda kitendo. I, you, he, she, it, we, you, they. Sawa? Verbs ni kitendo, yani ni jambo ambalo linafanywa na mwanadamu, mnyama au kitu, kama vile kupika, kuongea, kutaka, kujua, kula na kadhalika. Object ni kitu kinachofanywa kama chakula. Nikisema nakula, yani mimi nakula, inaonyesha kile kinachofanywa, yani chakula. Kwa mfano hapo ndio object, food. Sawa? Kwa kitu chochote ambacho kinatendwa ndio object. Sawa, kwenye Kiingereza. Kwa mfano nikisema nakunywa maji, ile na ni I, kunywa drink, maji water. Kwa hiyo I ni subject, drink ni verb, water ni object, yani kinachotendwa. Sawa? Tuliona jambo hilo. Alafu tuliona sentensi za mfano kama vile I eat food, sawa? I eat food tuliona she speaks English, sawa? Na pia tumeona we want to know English, kwamba vitendo vinaweza vikafuatana, sawa? Okay? Lakini kumbuka hapa vitendo vikifuatana, kile cha kwanza hatuweki neno to, lakini kile kinachofuata ndo tunaweka neno to. Kwa mfano sijasema we to want, nimesema we want, alafu kitendo kinachofuata ndo nikaweka to know, sawa? Kwa maelezo zaidi ninaweza nikakufundisha, chukua namba zangu tuwasiliane, nikupe utaratibu ikiwa inawezekana. Asante sana.